Bismillah, alhamdulillah ala ma manah min an-ni'am wa mana'a min an-niqam wa dafa'a min as-saqam bi mawlidi sayyidil arabi wal ajam. Wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Mheshimiwa Samahat Mufti Tanzania Sheikh Abubakar Ibn Zubair Ibn Ali Mbwana, hafidhakallah wa raak, na viongozi wote, mawaziri wetu na mashekhe wa mikoa wote na Waislamu wote, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, tupo katika mwezi mtukufu wa mfungo sita. Huu ni mwezi ambao kwamba wa kumtangaza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwezi huu watakiwa Waislamu wafanye nini? Tunakwenda kwa al-Imam Ibn al-Hajj al-Maliki kwenye kitabu chake Al-Madkhal, mujalladi wa kwanza, ukurasa 361, tusalie Mtume Muhammad. Anasema yajibu alaina an nazdada fi shahr Rabiul Awwal min al-ibadati wal khair shukran lilmaula azza wa jalla ala ma aulana min ni'amihi al-azim wa a'zamuha miladul Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Mwezi huu watakiwa Waislamu wafanye bidii, wazidishe ibada, wazidishe kheri, wazidishe neema, wazidishe furaha ya kumfurahikia Bwana Mtume Muhammadin. Nyoyo zime kwa kuzaliwa nabia, nyoyo zime
Kwa kuzaliwa nabii.
Allah ulimwengu ya Allah ulimwengu, nyoyo zimefura. Asalie Bwana Mtume Muhammad. Ndugu zangu, angalia umma uliojaa leo Abbasia. Umma huu umekuja hapa kutafuta nini? Leo mashekhe wa mikoa wote wako hapa tukiongozwa na mufti wetu. Kuna nini hapa? Twende katika Sahihi al-Bukhari, hadithi nambari 6408, Fathul Bari mujalladi wa 11 ukurasa 208. Asalie Mtume Muhammad. Hadithi ya Abi Huraira, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi inasema inna lillahi malaikatan yatufuna fi turqi yaltamisuna ahla dhikri. Mwenyezi Mungu ana malaika, malaika wale wanafanya nini? Watembea katika barabara, watafuta watu wenye kumtaja Mwenyezi Mungu na kumswalia Mtume Muhammad. Hapa tumejaa malaika, wamejaa hapa ndugu zangu. Malaika wale wanakuja na sisi, wamekaa na sisi hapa, wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anawauliza malaika, ma yaquluna ibadi, hawa waja wangu wamekaa Abbasia wanafanya nini? Wanasema nini? Malaika wanasema yuhallilunaka, wakutaja wewe. Allah Allahu Allah Allah Allahu Allah Allah Allahu Rabbi fajalina minal akha. Asali Mtume Muhammad. Malaika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawauliza malaika, sasa hawa waja wangu wanaomba nini? Wanataka nini? Malaika wanasema kumwambia Allah, yasalunaka aljanna, wanakuomba pepo ya Rabb. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, na wanataka niwaepushe na nini? Anawaambia anataka kuepusha na moto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ushhidukum anni kad ghafartu lahum, ikuweni mashahidi malaika, umma wote walioko Abbasia leo nimewasamehe.
Mungu na kumswalia Bwana Mtume Muhammadin. Sikia raha. Mmoja katika malaika akasema, ya Rabbi fihim fulan laisa minhum innama jaa lilhaja. Ya Rabbi, kuna mmoja pale hakuja maulidini, yeye amekuja kuuza kanzu, amekuja na haja zake pale. Mwenyezi Mungu asema nini? Walahu kad ghafartu, hata yeye nimemsamehe kwa baraka ya kikao cha Bwana Mtume Muhammadin. Namaliza shekhe wangu Abbas, dakika 7 ni kidogo, lakini ndo hiyo, hatuwezi, lazima tufuate amri. Lakini nitoka Nakuru, nitoka mbali shekhe wangu. Salia Mtume Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, leo ni siku ya Ijumaa, ni Lailatul, leo ni Lailatul. Wasia wangu na wapa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Twende katika Sunan wa Abi Daudi, hadithi nambari 1047. Tusalie Mtume Muhammad. Bwana Mtume anasema, akthiru alayya minas salati fi lailatil jumaa, waja wangu leo zidisheni kumswalia Mtume sana, zidisheni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa inna salatakum ma'rudatun alayha, swala zetu na salamu zetu afikishiwa nani? Ya Nabi salamu alaika, ya Rasuli habibi ya Rasul Allah salawat. Jamani, mswalieni Mtume Muhammad, tusiwe kama tusishindwe na mawe. Mawe alimswalia Mtume jamaa, mawe yalimswalia Mtume. Sahihi Muslim 2277, swalia Mtume Muhammad. Hadithi jamani, mawe yalikuwa yakimswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ndio usiku wake, salamu zako anafikishwa Mtume kaburini. Bwana Mtume yuko hai kule. Al-anbiya'u ahyaun fi kuburihim yusalluna, mitume wapo hai makaburi, salamu zetu waziona Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, neema kama hii, ndugu yangu Sheikh Abbas, Mwenyezi Mungu akujaze khairi, akuhifadhi. Baraka hii ni baraka kubwa, na si wewe, ni wazee wako. Rubba qaim fi dhilli naim, hawa ni wazee ndio wanafanya kazi shekhe, na wazee wako leo wanayaona haya. Sheikh Abbas, Sheikh Ramadhani anayaona kule. Ushahidi Al-Hawi al-Fatawi mujallad wa pili ukurasa 207. Tusalie Mtume Muhammad kwamba babako anayaona haya ndio akafaulu. Mlango ilmu al-mauta bi ahwali al-ahyai, maiti wanajua hali zetu ndugu zangu. Mtume Muhammad anasema inna a'malakum turadu ala aqaribikum wa ashairikum, amali zote hizi maiti zetu wanaziona ndugu zangu. Kina Al-Habib Said Ali Badawi, wanayaona haya mambo walioyaweka ni mazuri, wanayaona. Fa in kanu khairan, ikiwa ni mazuri, istabsharu, wafurahi kaburini kule. Ndio haya leo. Mwenyezi Mungu atubarikie, Mwenyezi Mungu atupe amani, Mwenyezi Mungu ambariki mufti wetu, ambariki rais wetu, ampe ushindi katika uchaguzi wake, na mawaziri wote na wote mliokuja. Mwenyezi Mungu atupe kheri, atupe furaha. Kila asiyekuwa na mke Mwenyezi Mungu ampe mke wa kheri, asiyekuwa na mume Mungu ampe mume wa kheri, asiyekuwa na kazi Mwenyezi Mungu ampe kazi ya kheri. Ya Rabbi, tunakuomba kwa baraka ya usiku wa Ijumaa tukusanye na Bwana Mtume Muhammad, tukusanye na Bwana Mtume Muhammad katika Jannatul Firdausi ma'a nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihina wa hasuna ulaika rafika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.